Hii dawa inaitwa moto wa majini. Najua unaweza ukajiuliza sana ni kwa sababu gani inaitwa moto wa majini, ila nitakwambia ni kwa sababu gani hii dawa inaitwa moto wa majini. Kwanza, mchanganyiko huu ni mchanganyiko wa vitu vingi sana, na tukifanya hivyo ni kwa sababu tumegundua kiasi gani watu wanapata shida na matatizo mbalimbali kupitia haya majini katika watu wetu, dada zetu, mama zetu, kaka zetu, na wanahangaika, wanaenda sehemu mbalimbali, wanaenda kwa waganga, umeona bwana, wanaenda makanisani, wanaenda sehemu mbalimbali. Hii ni kwa sababu wanatafuta ili waweze kupona ama kusaidika, na wanapoenda pia wanaenda wanakosa na yale mafanikio. Unakuta mafanikio yanakuwa machache, kwa sababu kwanza hii fani ya tiba Mwenyezi Mungu alivyoijalia ni fani ya ajabu sana, si fani ya kawaida, ama si kila mtu anaweza akafanya tiba. Kila mtu anaweza akafanya utafiti, lakini si kila mtu anaweza akafanya tiba. Kwa sababu gani? Tiba kwanza inahitaji wewe mwenyewe mwenye kufanya hiyo tiba, kwanza uwe na imani na Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu hii miti ni sababu tu, lakini Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kutibu na kuponesha. Hii miti ni sababu. Pili, uwe ni mtu ambaye si mtu ambaye mwenye kudhulumu ama kufanya khiana ama kuwa muongo. Utakapokuwa umetimiza vitu kama hivi, nishakutana na ndugu yangu mmoja, ni shekhe, mashallah, Mwenyezi Mungu amempatia elimu, anaitwa Maulana Abakari Dr. Omari Junior. Ukitaka ufaidike kwenye hii shughuli yako ya tiba, kwanza usiwatibu watu kwa kuangalia pesa, ukaweka pesa mbele kwanza. Pili, watibu watu kwa kuwahurumia. Yaani kwanza usiwafanyie khiana ama ukawa muongo. Hii ni kitu ambayo itakudidimiza wewe, na hata tiba yako unaweza ukawa unahangaika na isimtibu yoyote wala kumsaidia yoyote, kwa sababu hii ni kama zawadi Allah ametufundisha bure, hakuna tulichomlipa. Kwa hiyo tunaangalia wale ambao wana matatizo, kuna wale tunaweza kuwasaidia kupitia dawa, Allah amewaruzuku kipato, na kuna wale maskini ya Mungu hawana chochote, wanahitaji msaada. Mtu anakuja anakuambia, bwana, ndugu yangu, niko na shida mimi, nimekaa muda mrefu, hata kazi sina hapa ninavyoongea na wewe. Yaani kazi hapa ninavyoongea na wewe sina. Na ukimwangalia huyu mtu unajua amesibiwa na majini na uchawi. Sasa unamwambia haya bwana, nenda katafute 200,000 nije nikutibu. Haya, hiyo 200,000 ataipatia wapi wakati tayari amekwambia hata kazi yenyewe hana. Kwa hiyo ni njia ya kuwasaidia watu, na kusaidia watu si kupungukiwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu pia anakuzidishia maarifa na ujuzi. Hatuna elimu zaidi ya dini, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakufundisheni. Utakapomwogopa Mwenyezi Mungu, na kumcha Mwenyezi Mungu si sala tano tu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni katika kuogopa kuwadhulumu waja wake, ukawaambia hii dawa inatibu alafu ikawa haileti matokeo yoyote. Mtu hujui hangaika kiasi gani, anakuletea kwa ugumu ugumu, unaichukua alafu unampatia dawa, matokeo ya siku dawa haimsaidii chochote. Kwa hiyo utakapokuwa udhulumu watu ama kuwadanganya watu ama kuwafanyia khiana watu, basi Allah pia anajalia kukupatia elimu na ufahamu mkubwa ili uweze kuwasaidia watu, kwa sababu si unawasaidia watu. Kama unawasaidia watu, Mwenyezi Mungu anasema wahurumieni watu ambao walioko katika ardhi na atakuhurumieni yule ambaye yuko kwenye mbingu. Ni maneno ya Mtume haya. Kwa hiyo hii dawa ni wale ambao wanaosibiwa na majini na mashetani kwa muda mrefu. Na kitu ambacho kipo katika mambo ya sihiri, mtu anaweza akakaa na sihiri muda mrefu katika mwili ukamkuta baadaye anapata stroke. Na wengi wanaopata stroke ya sihiri mara nyingi wanapata stroke upande wa kulia. Na hao watu unakuta mtu amekaa na hiyo sihiri kwa muda mrefu na amezunguka kila mahali hajapata kupata kupooza hata angalau kidogo tu kupata nafuu. Sasa leo tumewaletea hii dawa inaitwa moto wa majini. Moto wa majini ni mchanganyiko wa miti na vitu mbalimbali katika kutibu mambo ya mashetani na husda, kijicho, kwa sababu ndo vitu vinatuathiri zaidi huku. Kwa dawa hii ni dawa ambayo ya maana sana, imewasaidia watu wengi, watu wengi sana. Kuna shekhe mmoja ashawahi kuja kutuambia, bwana ndugu yetu, kuna ndugu yetu mmoja anamsomea ruqya, nimemsomea ruqya sana sana sana, na hii ruqya katika kumsomea jini nikisoma na yeye anasoma, na ananiambia we huna uwezo wa kunitoa mimi. Sasa we jini utamtoaje aliyakuwa we ni muongo, we mzinifu? Umeona? Utakuta mtu utamsomea hata Qurani mzima anakuambia mtu hajapata nafuu. Anakuja mtu maskini Mwenyezi Mungu amemjalia ni mkweli. Ukimwangalia kwa macho ya kawaida unamuona muuni muuni, lakini ni mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Akasoma hata Suratul Fatiha tu na akalitoa jini. Kwa hiyo hii ni mambo ya takwa. Basi huyu mtu akaja akasema, bwana nikisoma ruqya na yule jini anasoma, nikisoma ruqya na yule jini anasoma, na anasema siwezi kumtoa, mimi nahisi amenishinda, nifanyaje? Basi akapewa, naenda kamsomee ruqya, na utakapomsomea ruqya, atakapopanda akaanza kukwambia maneno ya jeuri, uhakikishe moto ulikuwa umeshaandaliwa, ulete moto, kisha uitishe, umfukishie hii dawa. Basi alipofanya hivyo, yule jini akaanza kupiga, mwalimu unaniua, mwalimu unaniua, mwalimu unaniua, natoka. Na baada ya hapo yule mtu alienda akajipiga kichwa kwenye ukuta, akaanguka chini, akalala kama sekunde kadhaa. Na alipolala hapo, baadaye akaamka mzima. Kwa mpaka leo yule shekhe akawa hii dawa anakuja na anataka hii dawa. Na si tu kwa majini, kuna wale ambao nyumba zao ziko na sihiri kubwa sana. Unakuta katika nyumba mtu halali, vitu vya ajabu ajabu. Sasa hii dawa kwa uwezo wa Allah ni kiboko. Dawa hii utakapoifukisha, ukachukua jiko lako kubwa ukaiweka hii dawa, itakavyopanda ule moshi, madudu machafu, madudu huwa hawakai kwenye hiyo nyumba. Utasikia tu wakifyonza fyonza na wakiondoka, na baada ya hapo nyumba inakuwa imetulia kabisa. Ni dawa ya maana sana. Unaweza ukaiona ni ya kawaida, ama ukaona ni kitu ambacho si kikubwa, ama labda tumeshindwa kuongea, hatuna ufasaha wa kuongea na kuizungumza hii dawa vizuri ili uelewe ikusaidie. Maana kuna watu Allah amewajalia vipaji, mtu hata akikusifia mchanga akakwambia ni dawa unakubali. Ila kuna wale watu ambao Allah hajawajalia ufasaha kuzungumza, ila wana vitu vizuri. Kwa hiyo hii dawa ni katika dawa nzuri sana, itakusaidia. Ni dawa kubwa na ya maana, na siwezi nikataka ukaikosa. Njoo uje uitumie ikusaidie, ili uweze kuambia watu hii dawa ni kiasi gani imekusaidia. Kwa hivyo sina mengi sana, labda niseme tu kwa mawasiliano zaidi kwa Tanzania mtatupata kwa plus 255 689 244 107, ama kwa Kenya mtatupata kwa plus 254 749 75 75 39. Tunawakaribisha sana inshallah kwenye kituo.